Okay, sasa ukiangalia mpaka 2019 mashindano yalianza kupoteza mvuto, si ndio?
Yes. Taratibu. Yes.
Kwa sasa kwenye swali letu la msingi, je, BSS Bongo Star Search inaanza kupoteza mvuto? Kwa sababu kama leo 2019 mshindi ajulikane anafanya nini, na ahadi zilikuwa ni nyingi sana, kama sikosei, nadhani aliahidiwa hata kufanya na kwa mambo ilihusika, kwa sababu sitaki kuamini kama sio Rayvanny alihudhuria kwenye mashindano hayo, na kwa sababu yule jamaa alikuwa anatokea Mbeya, kitu kama hicho, na ahadi zilikuwa nyingi, lakini mpaka leo hatujui ametokea wapi.
Kweli. Yeah.
2021 pia mimi binafsi nilijua mashindano yanafanyika, lakini mshindi simjui bado.
Mshindi mjui. Sasa mshindi ndio wewe nakutajia bro. Mshindi alikuwa ni Yusuf Nizar. Hiyo 2020, 2021. Huyu jamaa ndo alikuwa anafanya muziki wa rap. Umeelewa? Ila baada ya hapo ndo hatujui tena kwa nini hakuendelea kufanya muziki.
Sasa
Either alitumia hiyo platform kufanya maisha mengi, mambo mengine.
jina
Yeye alikuwa serious anataka game, changamoto za games zimemshinda.
au labda ni mwanafunzi au media focus na masomo, hatujui
Stuff like that. Na kama tukipata nafasi, tupate nafasi ya kufanya nao interview washiriki, mimi nadhani haishindikani.
kwa au washiriki, inawezekana. Sasa tukitoka hapo ndo tunakuja kwenye msimu wa 2022.
2022, 2021, 2022. Huyu alikuwa jamaa mmoja anaitwa Bryson Wanyika.
Yule mwenye ulemavu wa ngozi mwamba alitikisa
Yes, jamaa albino. Yule bwana jamaa yeye ndo alikuwa mshindi wa season hii.
Na alilipwa kiasi gani cha pesa?
Of course pia ilikuwa ni milioni 50 na package nyingine vya kurekodi na nini, kufanyiwa album, vitu kama hivyo.
Milioni 50 na vitu vingine vingi, ahadi nyingi sana, matarajio, ahadi nchi ahadi.
Nyingi sana. Yote haya ni mzee. Na siku zote wanakuwa hawafiki huko.
Kaka, tunajaribu kuwaza
Kwa hiyo tunamweka pia katika kundi lile lile la wasanii wanaotoka BSS kuto kuendelea na maisha.
kuto kuendelea na maisha ya muziki
Ukimtoa Walter Chilambo, ukimtoa Kayumba, ukimtoa Sarafina, baada ya hapo sidhani kama kuna msanii mwingine unaweza kusema hili ni zao la BSS nalifanya vizuri.
la BSS. Wengi ni ambao
Ya washindi ambao walishinda na bado wakaendelea kushikilia pale, sidhani hakuna.
hakuna
Lakini wengi ambao tuliwaona wakafanya vizuri kina Kale Jeremiah na kina walishiriki lakini hawakushinda.
walishiriki. Sawa, twende na baada ya kwa aliyoshinda ndo alikuwa 2022 ndo huyo albinism
Huyo mshikaji Bryson, na tunakuja msimu sasa 2022, 2023, 22 kwenda 23 of course.
23 ambayo 23 ambayo ndio imefanyika juzi hapo.
Achana na hiyo shit. Hiyo tuna ambayo ya juzi ni 23 24.
Hapana,
Tunaongelea 22 kwenda 23.
22 kwenda 23 ilikuwa nani?
Huyu mshindi alikuwa anaitwa Asangwile.
Asangwile.
Yes. Wasubika, huyu jamaa kutoka Mbeya.
Acha da.
Bro.
Inapo nilikuwa nimechanganya
Hapo sasa ndo hapo sasa ndo kubwa sasa.
hapa katikati hapa kulikuwa kuna mambo ya, kwa sababu hata kwenye kuna press moja ili Madam Rita aliongea akasema kwamba, na ilikuwa ni haya mambo ya kuzungumzia masuala ya kumkabidhi mshindi zawadi.
Sasa.
Akasema na akataja kile kiasi cha mshindi atakayepata msimu uliofanyika hapa juzi, na akasema bao hii tutamkabidhi na mtaona mje mpige nje, sisi mkaleta sababu za kusema oh wanadhulumiwa. Sasa najaribu kuwaza mpaka hapo tunafika, kuna kasumba moja ilitokea kwamba washiriki walianza kuleta rumors za kudai kwamba hawapati pesa.
Hawapati pesa.
Si kama tunaelewana
Wale washindi kumaanisha
wale washindi. Sasa baadaye kuna kama mkanganyiko, ndo sikujua BSS ilikuwa inaendaje, kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna mashindano yalifanyika 2022 2023. Mimi nilijua huyu wa 2020 kwa kulikuwa na mshindi wa 2022 na 23.
2023.
Haya ambayo tumeyamaliza.
Hiyo ndo season ya 13 ya BSS.
Hii ambayo tumemaliza.
Hii tumeimaliza tarehe 27 Januari iliyofanyika Warehouse Masaki. Hii ni 2023 kuja 24, msimu wa 14 wa Bongo Star Search.
Sawa, turudi hapa sasa kwenye msimu wa 22 23 ambapo mshindi alikuwa nani?
Yes. Huyu ndo alikuwa anaitwa Asangwile.
Simjui.
Unaona bro. Sasa hapo tutakuja kwenye ile main point. Mashindano yanapoteza mvuto.
Yalianza kupoteza mvuto.
Mimi kwenye ukiniambia labda ni kwenye main point yako ya kusema mashindano yanapoteza mvuto, mashindano yalianza kupoteza mvuto kuanzia yalivyorudi 18.
Ile 2010.
Baada ya pale mashindano hayajawa na mwendelezo.
Lakini kumbuka bro, 2018 ndo Sarafina anashinda, ilikuwa moto.
Ilikuwa ya moto 2019,
2019 kidogo yalianza kufifia.
si ndio nakwambia, baada yalivyorudi, kwa sababu yalivyorudi matarajio ya Watanzania matarajio kwamba kile kitu tulikuwa tunakiona hatutakiona tena.
Yes. Yalivyo. Yalikuwa makubwa sana. Tunaona msimu mwingine mpya, vitu tofauti,
Msimu mpya, vitu tofauti, ulimwengu ushabadilika, kuna mambo ya kidijitali.
sawa sawa.
Ndio nikawa nakwambia kwamba mashindano haya mvuto unapotea kwa sababu yani jinsi ambavyo yanafanya sisi yameanza mpaka leo hii ni vile vile, hakuna kipya.
Yes. Yes. Hakuna kitu.
Yani judges, kwa mfano tukienda kuzungumzia kwa mfano kama tukitaka tuongee kwenye masuala ya majaji, majaji bado wana ile ile mentality, umeelewa kwamba yani kwa mfano yani ile kwamba tuseme kwenye akili ya mshiriki ashajua naenda kucheza vipi na Salama, naenda kucheza vipi na Master.
Unajua kwenye haya mashindano kitu ambacho pia nimenotice, kuna wale chief judges ambao misimu yote huwa hawabadiliki. Kuna Madam Rita, Master J na Salama Jabir. Lakini kuna wale majaji ambao wanakuwa ni waalikwa au sasa wanabadilika kila msimu.
Sasa
Na ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunamuona Rayvanny, tukaja tukamwona Christian Bella, yes, so Dimples pia Chef People.
Ommy Dimpoz, ona Shilole,
Sasa hivi msimu ambao umemalizika juzi hapa tumemwona Shilole.
tumemwona Shilole. Sawa
Kwa hiyo hawa ni majaji waalikwa, ila kuna wale main judge.
sawa, main judge. Sasa ndo tunaongea kwamba mvuto wa haya mashindano umepotezwa kutokana na ukosefu wa creativity, maboresho au mashindano yamezoeleka.
Vyote hivyo vinaingia ndani. Yaani tunaposema creativity, ubunifu, ubunifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Licha ya kuwa tuko katika ulimwengu wa digital sasa, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya ukapitia namna watu wanavyoendesha mashindano yao makubwa huko duniani na ukajaribu kuchukua baadhi ya mapungufu au mazuri ukayaweka huku na nini kwa ajili ya kutengeneza mvuto katika mashindano yako. Hiyo nadhani BSS wameshindwa kutumia hiyo package, na ndio maana unaona kuanzia misimu hii 2019 kuja mpaka msimu 2024 ambao mshindi alikuwa Lazard juzi hapa, amepoteza mvuto kwa sababu judges au waandaaji wa mashindano ya BSS wameshindwa sasa wameshindwa kutuletea kitu kipya kwao.
Kitu kipya kwao,
Yes, tumezoea kuiona BSS ile ile ya misimu yote.
ili kwamba kitu ambacho kinafanyika tutamwona itatangazwa, ikishamaliza kutangazwa tunaenda audition mwanzo, tukifika tunachukua kachumba, mtu anakuja anasimama pale, mada Salama amekaa, jamaa anaimba, madam, yaani bwana unajua anakuja mtu anaimba pale, unamwambia wewe ondoka, hujui, come on.
Itatangazwa bwana, tunaanza audition. Wewe shughuli project.
Hicho.
Umeona sasa?
Haya, kingine kitu ambacho sijakipenda kwenye haya mashindano, nijaribu kuwafuatilia kidogo. Wamejaribu kucheza na mitandao na Mungu amesaidia. Na nawaambia kabisa Madam Rita, sio kwamba nakwambia kitu labda kwa ubaya au kwa nini. Mimi nakuheshimu, naelewa nguvu ambayo umeiweka na appreciate hustle zako mamangu wa Bongo kuweza kufanya kitu ndani ya miaka hiyo yote mpaka leo na bado upo unapambana. Yaani wewe ni mtu mkubwa sana. Lakini kitu ambacho kinauma na lazima tuseme ukweli, kitu ambacho kimekosekana ni kidogo sana kwenye mashindano yako.
Yes.
Majaji, yani kitu ambacho kimefanyika ni kwamba sasa hivi mnatengeneza content, sio yani wanatengeneza content ili waweze kutembea mitandaoni, sio kutafuta vipaji sasa.
Yes.
Kwa sababu nimefuatilia mashindano, ukiangalia clip nyingi ambazo zina watu wengi ni kitu fulani kama zimefosiwa mtu atayafanya, sio kipaji cha mtu.
Yeah.
Mtu kaja amevaa rafa labda hata kageuza, unaanza kumcheka. Yaani kuna mtu anaingia tu unaona unacheka. Ukishacheka unamtoa kwenye uhalisia.
Yes.
Mtu anaingia sijui peku, unaanza kumnunulia, unamwambia sijui hizo viatu sio unaweza kununua shilingi ngapi na nini, unaanza kumnunulia. Hiyo inakuwa iko nje ya biashara. Ameshakuja yupo pale kwa ajili ya kunini? Ana namba yake, amekuja aimbe. Mpe nafasi aimbe.
Focus yako ni kumtizama anaimba.
Yes. Aimbe, akishamaliza kuimba mfate sasa, bana, sorry, uliingia pale ulikuwa huna viatu. Vipi? Tunaweza kukusaidia. Lakini ile swala la kuanza kusema eti kwamba unaweza kumsaidia mtu tena mbele ya kamera, Unamuonesha kwamba unamsaidia, na sisi ambao tunakufuatilia wewe ambao tunataka tuangalie kipaji tunakuona unampatia hela, sio ananunua na anarudi anakuja na kwambia sisi nimenunua shilingi kadhaa, mnaanza kubishana, mnaanza kuweka conversation pale. Kiukweli sio nzuri.
Yes.
Sio nzuri kabisa madam. Tufanye kitu kimoja
Yes.
ili turudishe mvuto. Kwa ushauri wangu, sio mtaalamu, tunafuatilia mashindano kuanzia BSS ili hapa Bongo, nadhani hapa sisi kama mashabiki na naungana na comment za mashabiki ambao wana comment kwenye page zenu za Bongo Star Search.
Yes. Sisi kama mashabiki tunataka nini?
Comment nyingi watu wanashauri hivi, kwa nini sasa hivi tusimuone Madam Rita anatoka kwenda, yani tusimuone akienda mikoani kwenda kutafuta vipaji, bali awe na academy ziende itafute vipaji, alafu watu waje wafanyiwe audition sehemu maalum ambayo itatengenezwa setup nzuri, kutakuwa na audience nyuma ambayo itawasaidia ninyi majaji kutoa kipaji ambacho ni OG.
Yes.
Kwanza itamsaidia mtu kuwa serious, anajua kabisa nikitoka hapa nikienda wale watu wananiona. Kingine, kwa nini tusiache kujaji vipaji? Usikize point yangu, tusiache kujaji vipaji kwa kutumia acapella.
Nakusikia. Okay, kama wanavyofanya sasa kwenye audition.
Yaani mtu ana wewe hujui.
Hizo Stop, stop, stop hapo.
Lakini mtu huyo huyo ushafikiria kwamba je, huyu mtu akiwekea beat atanata na beat atafanya? Kwa sababu mimi najua bro, wapo watu ambao mtu akikuimbia hivi hivi kabla hajaingia studio,
Nimekuelewa, nimekuelewa.
huyu mwamba ni
Na unachotaka kukiona, kwa namna nilivyokuelewa, unataka kuona hizo audition zinafanyika kwa namna tofauti, sio ile wao sasa chief judges kutembea mikoani.
tofauti. Yani how
Kuwe kuna namna ya kuchuja washiriki ili kupata washiriki serious ambao watakuja kwenye audition kubwa hizo itakayofanyika hapa Dar es Salaam.
serious
Bwana, tumezunguka mikoa yote tumepata washiriki 50, ila washiriki 50 hawa watakutana na setup ya live band.
yeah
Utakuwa na beats, wataimba either nyimbo zao au cover, utapigiwa pale. Tunataka tuone mshiriki ambaye atakuwa yuko serious, anapita hapa kwenda kwenye michuano rasmi, ambaye hatakuwa serious tunamrudisha anarudi nyumbani, ajipange kwa ajili ya msimu ujao.
yeah anarudi na turuhusu kwamba mtu aje aimbe hata ngoma yake na awe huru, si mtu akija aimbe ngoma ya mtu mwingine ndio uje.
Nimekuelewa. Awe huru.
Ndio maana tunaona wasanii wengi ambao wanashinda tunawakosa. Na kutolea mfano Harmonize tumemuongelea leo ni superstar, hakushinda namba, hakuwa namba moja.
No. Yeah, stop. Kabisa.
Hivi maana ya ushindani ni nini? Mimi nishindane na wewe alafu nikikushinda, nikishinda mimi ni bora kuliko wewe. Tuache kudanganya watu eti wewe bana sio bora hujui. Yaani wewe bana, mimi wewe tunaongea hapa, tunafanyaje au tunaimba, mimi nimeshinda, mimi ni bora kuliko wewe.
Kuliko
Inaweza kuwa kwa wakati huu au kwa milele, sijui. Wewe ambaye nimekushinda unaweza kwenda ukajipanga ukarudi.
na si
Kile ambacho kimefanyika kwa Harmonize, alienda BSS, aliamini kabisa hii ni sehemu ya kusaka vipaji.
yeye alikuwa
Yeye alikuwa anaamini ana kipaji na kutoka atoboe, aidha apate milioni 50 awekeze kwenye muziki wake ajiendeleze, au waandishi wamuone.
na ataenda pale kwa ajili ya kutoka au wadau wamuone.
Lakini sasa kwa nini baada ya Harmonize kuingia pale kama alipata mdau
Hapana, aliendelea kuhaso
baadaye Harmonize leo tunamuongelea ni moja kati ya msanii ambaye ni mkubwa sana Tanzania mpaka dunia nzima, si ndio?
Yes, Afrika na dunia. Yeah.
Ambapo leo tunataka tuone sasa matunda ya BSS, msanii aliyoshinda namba moja.
Msanii ambaye yes, alikuwa namba moja kwenye BSS. Leo hii tunapoongelea tuzo kubwa ya kidunia,
Hata za kidunia tuongeze Bongo, tuone pale hakuna
yes. Bwana, yes, tunapoongelea number 1, huyu bwana alitoka BSS.
kachujwa kwa sababu alishinda, kashinda.
Bwana kwa
Kapita kwa nani? Kapita Madam Rita, kapita kwa Master J ambaye ni producer mkubwa. Na niongee na Master J. Master J anaiponda sana Bongo Flava sasa hivi. Na anawasema na ana press zake, anaangalia ana waandishi wa habari wanamfuataga, anapiga sana interview na anaongea na anashauri vizuri, lakini sijajua kama yeye huwaga anakaaga anafikiria, hivi mimi naushauri muziki, Mimi nimeshanishauri kwamba BSS yetu sisi tunafeli wapi?
Master bwana mimi namuelewa sana. Master bwana anakuambia huwezi kuona kipaji halisi kwenye mapiano. Master bwana, Master yeye anapingana sana na muziki wa sasa hivi.
Ama piano ndio, lakini vipi umemwekea mtu beats
Umeona? Anapigana sana na muziki sasa hivi. Anakuambia kipaji halisi hakiwezi kuonekana kwenye mapiano.
kwenye amapiano? Lakini South Africa wao wanaimba sio vipaji, ni muziki wao unaenda unapigwa.
Vipaji halisi shehe. Na muziki unaenda bro.
Tuachane kwa sasa, twende hapa, tumekaa sana. Twende kwenye mashindano haya sasa yaliyofanywa.
Yaliyofanyika.
Sasa tumeonyesha Madam Bita for real, for real kwamba mashindano yako yamepoteza mvuto. Ni hii baada ya wewe kufanya fainali